Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea katika kikosi cha Simba Sports Club ni kuhusiana na ile timu ambayo itakwenda kucheza na Simba katika kile kilele cha siku ya Simba Day, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kuhitimisha kilele cha Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ambapo katika tarehe hii basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba watakwenda kuwazindua wale wachezaji wao wapya kwa kuweza kuonekana machoni mwa watu kwa kucheza mpira safi. Sasa kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba tunaona kwa upande mwingine waliweza kupeleka mapendekezo kwa timu tatu, ambapo kwa upande mwingine waliomba kucheza nao mechi katika siku ile ya Simba Day. Timu ya kwanza ambayo klabu ya soka ya Simba waliweza kuiapproach ama kuomba kucheza nayo Simba Day ni klabu ya soka ya APR Football Club ya nchini Rwanda. So tunafahamu APR ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo kwa upande mwingine inatokea katika nchi ya Rwanda. APR tunaona kwa upande mwingine ni klabu ambayo kwa sasa anacheza mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Tadeo Lwanga, bila kumsahau Sharifu Eladin Shiboub, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya soka ya APR nchini Rwanda. Lakini bila kusahau klabu ya soka ya Simba waliweza kupeleka maombi katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya pale nchini Afrika Kusini, ambapo Simba waliweza kuomba kucheza na klabu hii katika kilele cha siku ya Simba Day. Lakini bila kusahau kwa upande mwingine klabu nyingine ambayo Simba waliweza kuiomba ni klabu ya soka ya Sekhukhune United ya pale nchini Afrika Kusini, ambapo klabu hii tunafahamu wote ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafanya poa sana katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo klabu hii ndipo ambapo anacheza kiungo wa zamani wa klabu ya soka Simba raia wa Zambia Rally Bwalya. Sasa kwa upande mwingine, kutokana na maombi ambayo Simba waliweza kuyapeleka katika vilabu vitatu ili kuweza kucheza mchezo wa kirafiki katika kile kile cha siku ya Simba Day. Ikumbukwe Simba Day iliyopita Simba walicheza dhidi ya Power Dynamos kutokea nchini Zambia, mchezo ambao Simba walishinda mabao 2-0. Kwa hiyo katika kile kilele cha Simba Day lazima kinogeshwe na mechi moja ya kirafiki ambayo kwa upande mwingine tayari Simba wameshaweza kupata majibu. Sasa fahamu kuelekea katika kile kilele cha siku ya Simba Day, mara baada ya Simba kupeleka maombi katika vilabu vitatu, basi fahamu klabu ya soka ya APR kutokea nchini Rwanda ambayo kwa sasa inanolewa na kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba sambamba na kocha wa Namungo Thierry Hitimana. Basi kwa upande mwingine kikosi hiki cha APR kimeweza kukubali kucheza na klabu ya soka ya Simba katika kilele cha siku ya Simba Day. Na habari nyingi kutokea pale nchini Rwanda zinaripoti kwamba klabu hii imeweza kuvutiwa zaidi kucheza na Simba kwa sababu wanaamini itakuwa ni kipimo safi, kwa sababu APR ikumbuke ni klabu ambayo itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia kuelekea katika kile kilele cha siku ya Simba Day, Simba watacheza dhidi ya APR Football Club kutokea katika nchi ya Rwanda. Kwa hiyo tutamuona mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Tadeo Lwanga kama akipewa nafasi ya kucheza, basi atakutana na waajiri wake wa zamani. Bila kusahau kwa upande mwingine kuna taarifa zinadai Sharifu Eladin Shiboub kuna uwezekano mkubwa akaondoka APR, lakini kama akiendelea kusalia basi atakuja kukutana na waajiri wake wa zamani ambao ni Simba Sports Club. Kwa hiyo confirmed, kwa upande mwingine Simba watacheza dhidi ya APR kutokea nchini Rwanda. Tuambie neno la comment kama mshabiki wa Simba, taarifa za Simba kwenda kucheza na APR katika kile kile cha siku ya Simba Day, kwa sababu APR tumeshuhudia ni miongoni mwa klabu ambayo imekuja kushiriki michuano ya CECAFA ambayo inaendelea pale jijini Dar es Salaam na kuwa katika performance nzuri. Tuambie kwa upande wako, je, APR itakuwa ni kipimo sahihi kwa klabu ya soka ya Simba katika kombe la shirikisho sambamba na kurejea katika ligi kuu ya NBC? Tuambie katika comment taarifa hizi wewe umezipokea vipi?